Ambapo wanauana huko, shauri yao, sio bana. Kwa hiyo sasa ndio ninachosema, hiyo ndio kiini cha vurugu zote duniani ambazo zimetufanya hata leo hii ukienda kwenye viwanja vya ndege unachekiwa tangu asubuhi mpaka jioni, kisa ugaidi. Lakini ugaidi umetokana na watu wanaoitwa magaidi, lakini ukiangalia wengi wao wanatokana na hasira hii, ghadhabu hii iliyotengenezwa kwa makusudi na kutengeneza dola mbili zenye ushabiki wa kidini na utaifa, mahali ambapo ilikuwako dola moja, taifa moja la Palestina lenye watu wote, dini mbalimbali, kama ilivyo Tanzania. Wewe jiulize, Tanzania hapa tunaishi Waislamu na Wakristo. Sasa hivi tukiruhusu dola moja linayotengenezwa kwa misingi ya dini tu, kesho na kesho kutwa si tunawapa nguvu, tunawapa hoja wale ambao wanataka kwamba hii dola yote iwe ya Kiislamu au dola yote hii iwe ya Kristo, au tugawanye nchi, Waislamu hata Dar es Salaam wao wanakaa sehemu fulani na Wakristo. Hata na wewe mtangazaji unaona unacheka kwa sababu haieleweki, unaweza ukapata dunia ya wapi hiyo ambao watu wataishi namna ile. Lakini ndivyo ilivyo kwa kuendekeza dhana ya Israeli. Lakini hata na hii ya juzi ya kusema okay, basi bwana, katika hapa katikati, katika kipindi cha mpito, basi tuweke dola moja la Waisraeli kwa sababu waliteswa huko, wakaumizwa sana, wala wajiamini watengeneze dola ambalo ni wao wenyewe, sawa. Lakini sasa basi tukubaliane juu ya mipaka na ardhi ipi. 47 mlipewa kisehemu kidogo. Sasa nyie mmekuwa mnatumia vita kupanuka na kupanuka. Sasa Umoja wa Mataifa, haya basi panuka, lakini mipaka ya 67 inatosha. Lakini hata na hiyo watu hawataki. Alafu pili, sasa hivi ikitokea wenye hasira, Waarabu wenye hasira, sio bwana, na walio na wenyewe wanaochanganya mambo ya udini tena, yani kama Hizbullah, kama wa Hizbullah wa Lebanon au Hamas wa Gaza wale wanachanganya vitu ambavyo havitakiwi kuchanganywa, yani uzalendo na mambo ya udini. Wakatuma kabomu kamoja kakaleta mtafaruku hivi, wanakufa labda mtu mmoja au hamna aliyefariki kule Tel Aviv. Yaani Wayahudi watawashukia mji mzima wa Gaza na kufyagilia mbali bila kujali watoto. Sasa ni kama mtu wewe, mtu ameiba mali yako, amejificha nyumba ya fulani, wewe unaifyeka nyumba ile yote pamoja na wanyama na kunguni walioko mle na binadamu wote unafyeka. Inaruhusiwa hiyo duniani? Na inaturudisha niyo kuwa nazungumza kutafuta haki kwa njia ya ukatili kwa watu wengine, kutafuta haki kwa njia ya kulipiza kisasi au kumaliza moja kwa moja, nimaliza hii tatizo nalimaliza moja kwa moja. Yani ni kama hata na Hitler alikuwa anafikiria kwamba yani niwamalize, ni awaweke kwenye sehemu fulani Wayahudi wale, ndio walikuwa yani kama huku jamaa mmoja hapa, mwanasiasa mmoja mapachali hapa mwenye ukaburu sana, alikuwa anawaita eti magabachori, anawaita Wahindi eti magabachori, uwaweke mahali hivi wanyunyizie nani gesi wafe. You know, yani eti umemaliza tatizo. Sasa Israeli hawa hawa waliotokana na kuteswa Ulaya na mauaji ya kimbali ya namna ile, hawa hawa hawashituki kabisa, yani wanaendelea kuchochea vurugu hizi Mashariki ya Kati kwa kukataa kuishi pamoja na kwa hiyo ndio ninachosema Watanzania wanapozungumza mambo yao haya yana matofauti yao haya ya kidini, ya kikabila, unasikia wasijui Wasonjo wanapigana na Wamasai, unasikia sijui huko Kilosa sijui eti Wasukuma wanapigana na watu eti wanaojifikiria ni wazao wa Kilosa. Unasikia huko Usangu sijui eti wafugaji wamekujaje hapa. Haya yote hayo yanatokana na kuendekeza dhana ya kwamba eti mtu aliyetangulia hapa ndiyo mwenyeji, wengine waondoke. Hiyo haiwezi kuwa dhana nzuri kwa dunia ya leo hii, na ndio maana nasema tusilichukulie hili swala la Mashariki ya Kati, swala la Palestina kwamba alituhusu. Linajenga mbegu mbaya ya ubaguzi, linajenga mbegu mbaya, sumu, linaweka sumu kwenye mahusiano kati ya Wakristo na Waislamu ambao wameishi miaka yote duniani, wako pamoja. Kwanza hata dini yao yenyewe inachimbuka mahali pamoja. Wote wanataja Yusufu, Ibrahimu, Mariamu, wote wanataja watu wale wale. Ni kama watu wametokana na ubinamu mmoja, ukoo mmoja. Sasa wanapiganaje duniani? Na huku nyuma walikuwa wanaishi pamoja, wanabishana bishana, haya marumbano ya ya kisomi tu yani wanataaluma wa dini wanabishana, lakini hakuna kuuana, hakuna mauaji ya kimbari. Kwa hiyo ninachosisitiza hoja ya Mwalimu Lwaitama kwa wiki hii ni kwamba tujihadhari na kuswagwa kimawazo na kutekwa kimawazo na mawazo ya kwamba swala la Palestina ni kati ya Waarabu na Waisraeli, na Waisraeli kama we ni Mkristo ni watu walioteuliwa, kwa hiyo ni rafiki zako, wanachofanya ni sawa, wasibugudhiwe. Na kama we ni Muislamu, kila wanachofanya Waarabu na Wapalestina ni sawa, kwa sababu we ni Muislamu. Hayo mawazo yana hizo sumu hizo zinanituma mimi kusema tusilione hilo swala halituhusu. Ni swala linalotuhusu, ni swala ambalo tuendelee kujielimisha juu yake. Na Watanzania licha ya matatizo yetu yote haya, huko nyuma Mwalimu alitufundisha, Mwalimu Nyerere alitufundisha tusijitenge na dunia. Mambo yanayoendelea duniani yanaweza kutusaidia kufuta hata na sumu za humu ndani, za kubaguana, za kutengana, za kuendekeza mno ubinafsi wa kutofikiria wenzako kwamba wataumia au wataumia nikifanya hivi. Kwa hiyo hoja yangu ya wiki hii ndio hiyo, kwamba Watanzania tukisikia swala la Palestina tujielimishe zaidi. Hapa nimetoa tu kidogo tu, fununu tu. Inatakiwa kila Mtanzania ajipeleke mbele, atafute, yani ajue zaidi. Lakini hii nilichotengeneza hapa, hii hoja niliyotengeneza hapa ni ya kuwahimiza Watanzania wasilione hilo. Na nashukuru serikali ya Tanzania ilipiga kura pamoja na serikali ya Ufaransa, serikali nyingi za Ulaya, kuondoa Uingereza ambaye ilijificha chini ya uvungu kama mbuni, ikatoroka kupiga kura kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Marekani, na Marekani ilitembeza ikatafuta vinchi vya ajabu ajabu ndio vikapiga kura ya hapana. Hata na Ujerumani ambao wanaogopa wasije wakaonekana kwamba wanawasonga Wayahudi ambao waliteswa kwao, na wenyewe safari hii hawakuungana na Uingereza. Wenyewe walijificha kama Waingereza wa kupiga kura. Lakini Wafaransa lazima tukubali, na mataifa mengine ya Ulaya yalipiga kura ya wazi wazi kwamba hapana, kama Waarabu wamefika mahali sasa wamekubali kwamba kuweko dola mbili, tuwasaidie wakubali kwamba yani jamani, Wayahudi nao waache waanze mwanzoni wawe na dola lao, lakini wasiendelee kujazana, yani kuchukua ardhi zaidi na zaidi na zaidi. Hapana, sio bana, wakae kwenye mipaka ya 67, alafu tuanze polepole polepole, wataishi pamoja. Wataishi wapi bana? Wakawa majirani na huku, kwani Wayahudi mahali mengine duniani si wanaishi pamoja na Waarabu pamoja? Marekani Waarabu na Wayahudi si wanakaa pamoja nchi moja, si ndio bana? Yani huku Tunisia si wanakaa. Kwa hiyo hata na hapa baadaye wanaweza katengeneza shirikisho kama alivyokuwa anafikiria mwaka 47 kwamba itakuwa kwa walau kwenye mambo ya uchumi watashirikiana, si ndio bana? Itakuwa sehemu majimbo, lakini mwisho wa siku itakuwa lazima washirikiane, kwa sababu hata na leo hii unakuta kwenye uchumi wa Israeli ni mkubwa, unahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo wakati mwingine Waarabu wanafanya kazi Israeli, sio bana, lakini wafanya kazi kama wakati wa ukoloni nani ukaburu wa Afrika Kusini, kwenye heti hiyo inayoitwa Afrika ya Kusini ya wazungu, Waafrika wanakwenda kule kama vibarua ambao hawana haki za kiraia. Wanafanya kazi na kurudishwa huko, na kuna kila mahali wanachungwa, wanaangaliwa. Sasa hata kiuchumi haina maana. Kwa ninachosema Watanzania tushukuru kwanza serikali yetu kwamba ilipiga kura pamoja na busara za dunia. Mimi unanielewa bana, na kukataa kushawishiwa na Uingereza wa Marekani. Maana wa Marekani walitafuta nchi zote
Niseme hapana.
ziseme hapana. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa hilo lazima tupongeze hiyo serikali ya chama cha CCM.